Wapendwa mahujaji, tunawakaribisha hapa Mbeya ambapo ndipo makao makuu ya utume wa Fatima. Utume huu uko ulimwenguni na kwa hapa Tanzania basi makao makuu ni hapa. Tunamshukuru Mungu tunapoona amewawezesha kusafiri salama kutoka majimbo mbalimbali pamoja na sehemu mbalimbali za jimbo letu, mmekuja kujichotea neema za hija. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake anaotupa, anaotuita tukutane na yeye. Ningependa katika misa hii ya ufunguzi wa hija yetu tutafakari katika mazingira yale ya Bikira Maria kukutana na Elizabeti. Sote tunajua simulizi lile la Injili linaloonyesha kwamba Bikira Maria alipoitika wito wake kwa haraka alikwenda kumwona ndugu yake Elizabeti na akakutana naye. Nalenga zaidi furaha ya kukutana. Na hii si furaha ya kukutana wanadamu wawili au zaidi, ni furaha ya kukutana mwanadamu na Mungu wake. Tunajua lile simulizi kwa kuwa wakati huo Bikira Maria alikuwa tayari na ujauzito wa Bwana Yesu na Elizabeti alikuwa na ujauzito wa Yohane. Basi kule kuamkia kwake mbeba Kristo kukasababisha furaha kwa kiumbe ndani ya tumbo lake Mama Elizabeti. Kuna furaha isiyoelezeka kirahisi ya kukutana kati ya mtu anayemtafuta Mungu anapokutana na Mungu wake. Kwa hiyo tukio hili la hija ni tukio linalosema kwamba mnaitafuta furaha ya kukutana na Bwana Yesu. Mnaitafuta furaha ya kukutana na Bwana Yesu. Ninaamini ndiyo sababu ya msingi ya kiroho iliyowafanya mfunge safari mje hapa mfanye hija hii ya Bikira Maria mama yetu wa Fatima. Nia tu si kukutana na Bikira Maria, ni kukutana na Yesu. Mkutano wa Bikira Maria na Elizabeti haukuwa nia ya msingi. Kibinadamu ilieleweka ni nia ya msingi, lakini furaha ilisababishwa kwa sababu wanadamu walikutana na Yesu. Kwa hiyo nanyi mmekuja kukutana na Bikira Maria kwa sababu mnajua ni mama yake Yesu, ni mama wa Mungu, na yeye kupitia kwake mtamuona Yesu kwa urahisi na mtajifunza vizuri kwa Yesu kupitia kwake Mama Bikira Maria. Hilo ndilo wazo la msingi linalotuleta kwenye hija. Na kwa kuwa huu ni mwaka mtakatifu, kwenda hija ni zoezi muhimu na la lazima. Mmefanya vema kuja kushiriki hija ili mkutane na Mungu, mzungumze naye, mkae naye, mtulie naye. Mmekuja kukutana na Bwana, na hivi misa hii ya uzinduzi wa hija ni misa inayoomba kila mmoja ajazwe furaha ya kukutana na Bwana Yesu kwa namna ya pekee zaidi. Kila mmoja ajazwe furaha hiyo na kisha aondoke na furaha hiyo akawashirikishe wengine huko anakopaswa kuwepo baada ya hija hii. Ndilo hasa nia yetu, ndilo ombi letu, ndilo kusudio letu la kiroho. Maneno yenu katika hija na katika maisha yawe maneno yanayompendeza Mungu. Mungu anapendezwa na shukrani. Mungu anapendezwa na sala. Mungu anapendezwa na toba. Mungu anapendezwa na kutukuzwa.
Vipengele muhimu vya sala vinagusa maeneo haya. Katika kusali tunaongea na Mungu, lakini ndani ya kuongea naye au tunamsifu na kumtukuza, tunampa shukrani, tunamuomba msamaha kwa mapungufu yetu na yote ambayo yanatugusa tunampa yeye. Kwa hiyo maneno yetu yawe ya kumpendeza Mungu. Kumbukeni tukio la Elizabeti kukutana na Bikira Maria lilimfanya Elizabeti atamke maneno mazuri ya kumpendeza Mungu. Alisema, imenitokeaje mimi mnyonge mimi nikutane na mama wa Bwana wangu? Umebarikiwa wewe, anamwambia Bikira Maria, kuliko wanawake wote, na huyo uliye naye amebarikiwa. Lilimfanya atoe maneno yanayompendeza Mungu. Ni maneno yaliyojaa shukrani, ni maneno yaliyojaa sifa, ni maneno yaliyojaa unyenyekevu. Aliyatoa hayo Elizabeti ile kukutana na Yesu Kristo, akabubujikwa na maneno ya kiroho hayo. Naye Bikira Maria hakukaa kimya. Baada ya Elizabeti kuzungumza, Bikira Maria akaimba wimbo wake, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Ni wimbo wa shukrani, ni wimbo wa furaha, ni wimbo wa kumpa Mungu sifa, ni wa kunyenyekea mbele ya Mungu. Kwa hiyo mmekuja hija kukutana na Yesu Kristo, mnatamani kukutana naye. Maneno yetu kwake yafanane na hayo ya Elizabeti, yafanane na hayo ya Bikira Maria, yawe ya kumpa Mungu shukrani. Tuna mengi ya kumpa Mungu shukrani, ya kumpa Mungu sifa. Maneno yetu yajae fadhila hizo. Kwa hiyo ni nafasi, wakati wa hija ni nafasi ya kuomba. Ametuambia katika Injili, ombeni mtapewa. Nafasi ya kuomba, kwa sababu hata kabla hapa tuliweza kuomba na wakati mwingine hatukutimiziwa. Hapa tunaomba na kwa neema yake atatujalia lile ambalo linatufaa, sio lile ambalo linatufaa sisi, analoliona Mungu kwamba linatufaa. Ni wakati wa kuomba. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa furaha, ni mwaka mtakatifu. Tumekuwa na matukio mengi ya furaha. Tunafanya hija zingine katika maeneo yetu. Tumesafiri na sanamu ya Mama Bikira Maria kuamsha imani na majitoleo ya pekee kwa Bikira Maria. Lakini pia ni mwaka uliokuwa na mashaka mashaka pia. Kuna mashaka mengi. Miaka yote inayokuwa na shughuli za uchaguzi kunakuwa na vurugu hapa na pale, mashaka mengi na matukio mengine ya kusikitisha yamekwisha tokea na pengine yataendelea kutokea. Basi wakati wa hija ni fursa, maneno yetu ya kutambua ukuu wa Mungu. Tuombe. Tulifanya sala tukiliombea taifa letu. Nyinyi mnahitimisha tena zaidi kwa hija kama hii. Tuombe, anasema ombeni mtapewa. Ni hasara usipoomba. Ni hasara usipoomba. Mahali fulani kulikuwa na sherehe, na juzi tu tulikuwa Tabora, ilikuwa sherehe mbili, jubilei ya Baba Askofu Mkuu Ruzoka na jubilei ya seminari ya Kipalapala. Sasa mnavyojua sherehe ina mambo mengi, na hivyo waendesha ratiba huwa wana haraka haraka. Walikuwa wanahitaji michango, hasa kwa seminari tulikuwa tunahitaji michango. Kwa hiyo mwendesha ratiba akaendesha haraka haraka, akawafikiria watu wanaweza kuchangia, akawanyanyua wakachangia. Maanake aliwaomba wachangie, wakachangia. Lakini wengine hakuwaomba. Na tulipomaliza nikakutana na kiongozi mmoja, sipendi kutaja kwa sababu anaweza kuwa yuko hapa. Nikamuuliza, nyinyi ni watu muhimu, naona hamjatambulishwa. Akasema, hey, naona ratiba imekuwa ngumu, naona hata bahasha zetu sijui tutaondoka nazo. Walibeba bahasha ili watoe, lakini anayetakiwa kupewa hakuomba. Huyu niliyeongea naye mimi alikuwa bado na roho ya kuelewa, akawa anatafuta mahali gani apeleke, kwa sababu alitegemea katika fursa fulani ataambiwa apeleke, hakuambiwa. Lakini naamini wengine waliondoka nazo. Hii inatufundisha kwamba Usipoomba unaweza kuwa ukawa na hitaji, lakini mpaji akasema pengine ana njia nyingine ya kupata anachokitaka. Kwa hiyo maneno yetu mbele ya Mungu yawe ya kuomba, tusiache kumuomba. Na tuna mengi ya kumuomba kwa sababu hatuna ukamilifu. Sisi sio wakamilifu. Tuna mengi ya kumuomba. Ukiangalia katika maisha ya kiroho tunajitambua tumepungukiwa mengi. Basi katika kuomba tuombe pia Roho wa Bwana atupe nguvu ili yale madhaifu tuyashinde. Lazima tuombe. Tuna mengi ya kuomba. Lakini katika maisha ya kijamii tuna mengi ya kuomba pia. Yapo yanayotutia mashaka, yanayotutia wasiwasi, yapo ambayo hatujayafanikisha kwenye familia zetu. Tuna mengi ya kuomba, tusiache kuomba. Usipoomba Mwenyezi anaweza akasema, kwa kuwa huyu kiumbe tayari ana akili na utashi, nafikiri bado anaiamini akili yake, atapata majibu kwa njia nyingine. Tuna mengi ya kuomba. Tunaambiwa leo pia tutafute, tusichoke kutafuta. Tutafute. Jumla utafutaji wetu, jumla kuu ni kutafuta uzima wa milele, ni kutafuta kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndiyo inayohalalisha utafutaji mwingine wowote tunaoutafuta katika maisha haya. Kwa hiyo tafuteni, mtapata. Ni kama vile tunaambiwa kwa kuwa Mungu alishatupa shehena kubwa ya uwezo wa kufikiri, kutambua na kugundua. Basi hivyo vipawa alivyotupa vitumike, tutafute. Ni neema ile ile, ni Roho yule yule aliyetupa vipaji hivyo, tuvitumie. Na pale tunapofika ukomo wa vipaji hivyo, tunaomba, tunamgongea hodi kwamba nguvu ulizotupa tumeishi hapa, tusaidie tusonge mbele. Kwa hiyo maneno yetu tunaambiwa na Malaki, maneno yetu yawe mazuri, yawe mazuri. Kinyume cha hayo tusitoe maneno ambayo ni magumu. Nabii Malaki anasema maneno yenu ni magumu mbele ya Bwana. Tusitoe maneno magumu juu ya Bwana. Na maneno magumu yenyewe, Nabii Malaki anasema, kwa mfano watu wanasema ni kama vile kumtumikia Mungu haina faida yoyote, kwa sababu wale wasiomtumikia wanafanikiwa na hawa wanaojifanya wacha Mungu wanabaki nyuma. Ndio mtazamo wa kifikra kwamba hakuna faida sana ya kuwa mchaji. Kuna faida gani? Nakumbuka kuna hadithi moja ya mkomunisti mmoja alimuita mtoto akamwambia unasali? Akasema nasali sana. Hebu sali. Sema Baba yetu uliye mbinguni, alafu akafika mahali utupe leo mkate wetu wa kila siku. Akamsikiliza, kumaliza akasema he. Akamwambia niulize lingine. Yule mkomunisti akamwambia si umeomba hapo akupe mkate, nasubiri nione wanapokupa mkate. Nasubiri nione wanapokupa mkate wako wa kila siku. Akamwambia hebu sasa badilisha sala. Baadaye akasema Baba yetu uliye mbinguni, weka jina langu pale, alafu sali. Akaweka jina lile, akasema unipe mkate wangu wa kila siku. Yule akafungua sanduku akampa mkate. Akampa mkate, akasema sasa niambie, ipi faida kunisikiliza mimi au huyo ambaye unamwambia afu akuletei mkate unaotaka kila siku? Sasa maneno yetu yasiwe magumu. Wapo wanaweza kukejeli imani hivyo kwamba hao ni wapiga kelele tu, hawa wanasema tu, wanajifariji kwa kusema. Nabii Malaki anasema maneno yetu yasiwe magumu, maneno ya kumshutumu Mwenyezi Mungu, hasa yale maneno ambayo yanayolinganisha kwamba fulani na fulani hawasali wala hawajitumi chochote kwa mambo ya kanisa, lakini shughuli zao, mifugo yao, biashara zao, familia zao, maisha ni mazuri, na hawa wanaosali kila siku wanaomba Mungu wanabaki tu katika ule umaskini. Yapo maneno kama haya. Sana Nabii Malaki, maneno yetu yasiwe magumu. Anachosema ni kwamba siku inakuja. Fadhila moja kubwa ya Ukristo ni subira, ni uvumilivu. Siku inakuja ambapo hukumu itakuwa wazi. Ni kama vile ni hitimisho la mapato ya mwenendo mzima wa maisha. Ndio maana tunaambiwa tuombe, tubishe hodi, tusali na tutafute, kwa sababu kuna mwisho wa yote.
Tunajua wote tunaangalia michezo. Mpira unaweza kuwa mzuri na timu moja imeelemewa, lakini watazamaji hawapotezi matumaini, kwa sababu wanasema mwamuzi ni kipenga cha mwisho. Huyo ndio mwamuzi. Kwa hiyo timu inaweza ikafungwa, na zipo timu zinafungwa mpaka dakika za nyongeza zile 2-5, alafu inarudisha lile goli. Ndio maana watu wanabaki na matumaini mpaka dakika ya mwisho, kwamba maneno yetu yasiwe magumu, ila tusipoteze tumaini, tutimize lile litupasalo kutimiza, tufanye mwenendo ule utupasao kufanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusigeuze kama biashara kwamba nipe nikupe. Ukiacha maneno ya Nabii Malaki, hata Mtume Paulo anawaambia Wagalatia, ametumia maneno makali kabisa. Anasema, ninyi Wagalatia, mbona mnakuwa kama hamna akili? Nani amewaroga nyinyi? Mbona mnaonekana wajinga? Baada ya kuwa mmeshuhudia na kuguswa na neema ya Mungu kwa namna ya pekee kuliko wale wengine ambao hawajasikia habari njema, baada ya kuwa mmeguswa na mmeonja utukufu wa Mungu kwa namna ya pekee hivi, alafu bado mnateteleka, mnakuwa dhaifu, mnakuwa waoga, mnavunjika moyo kirahisi kuliko hata wale ambao hawajafundishwa. Anawaambia, mbona mnakuwa kama hamna akili? Ninyi wana Fatima na sisi sote tuliopo hapa tumeonja mengi mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mazuri ambayo kiimani yanaelezeka kwamba huu ni upendeleo wa pekee wa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa tumeshuhudia haya yote, sasa tusianze kuishi kama wapagani. Kama wapagani. Nakumbuka mwaka fulani tulimwalika Padri Amigu hapa, akasema inamshangaza Mkristo mbatizwa akiona mjusi ukutani anasema hili pepo. Kwa nyumba yake ameona mjusi, hili pepo hili, anaanza kuliapiza lile pepo. Akamsikia bundi ametua karibu na nyumba yake kwenye mti anaunguruma, akasema wameanza kunitafuta, wameanza kunitafuta. Sasa Padri Amigu kwenye kitabu chake anasema mwenendo huu unastahili tuchapwe viboko, na anaamini kipenga cha mwisho kuna watu watakula viboko. Kipenga cha mwisho, msishangae kipenga cha mwisho mnakuta askofu wenu, paroko wenu anaambiwa lala chini, fimbo 20. Na nyewe ndio mnasubiri mnasema, ha, anachapwa. Anachapwa viboko huyu. Lakini wewe unakuwa kwenye foleni na wewe hujui kesi yako itakuwaje. Mwenyezi Mungu ndiye anajua, kwa sababu pamoja na neema zote na baraka zote tunazozipokea kupitia Yesu Kristo, na fursa zote za kusali, fursa zote za kukesha na kufunga na kufurahi na kutangaza kwa ulimwengu kwamba tunamjua Yesu Kristo na mama yake, tunajivunia, tunaimba, tunatembea mitaani. Alafu inapokuja kwenye maisha halisi ni wapagani namba moja. Kama mpagani ana kinyongo na mwenzake, sisi vile vile. Ana ugomvi na mwenzake, sisi vile vile. Ana kisasi, ana chuki isiyoisha, hakuna upatanisho. Hata Waisraeli na Wapalestini jana wamekutana na naona kuna maendeleo mazuri, watapatana. Ila ni wajinga tu, wameuana kwanza afu ndio wanataka kupatana sasa. Swala ni nini? Kulikuwa ni upagani tu. Wameua watu sasa ndio anasema tunashukuru, wala wasemi tunashukuru Mungu, tunashukuru dini limefikiwa. Baada ya kuua watu na kuharibu vitu vingi. Lakini unakuta sasa huyu mbatizwa Mkristo amefika mahali hivyo hivyo, ameshikilia kipagani, misimamo ya kipagani. Ndio maana nasema hayo ni mambo yanayofanya tuonekane kama tumerogwa hivi, kwa sababu kila kitu unacho lakini unaishi tofauti. Tumekuja hapa kukutana na Yesu Kristo. Tumekuja tukikutana naye tutoke na furaha kama furaha iliyosababishwa kukutana kwa Yohane Mbatizaji na Yesu Kristo. Furaha iliyosababishwa iliyotokea baada ya kukutana kwa Yohane Mbatizaji na Yesu Kristo, na wale waliowabeba hawa watoto wakafurahi. Sisi tunambeba Kristo. Furaha inakuwepo kwa sababu Kristo anafurahi kukutana na watu kupitia sisi. Bikira Maria alimbeba Kristo na sisi tunambeba Kristo. Watu wanafurahi kwa sababu Yesu amesogea kwao.
Lakini na sisi tusiache kuonyesha ile furaha kwamba tunajua pamoja na ubinadamu wetu tunabeba utakatifu unaoleta wokovu kwa watu. Sasa hija hii inaamsha upya ari ambayo tunayo tayari kwenye hija zingine na kwa maisha yetu ya Ukristo. Tunapotoka katika hija hii tunatoka tukiwa tumejazwa furaha, tumejazwa amani, tunawaongoza wengine wasiache kuomba kwa ajili ya watu wote. Tusiache kuomba kwa ajili ya taifa letu. Tusiache kutafuta amani. Tusiache kutafuta, asema tafuteni mtapata. Tusiache kutafuta amani. Mikakati yoyote inayohusiana kuleta amani tushiriki, kwa sababu tunatakiwa tutafute. Bwana Yesu anasema ombeni. Hatuishi kuomba tu, tuitafute. Kama tunafikiri kuna mtu anaweza kusababisha tupate amani, anataka tukutane naye, tukutane naye, kwa sababu ndio namna ya kutafuta. Sasa tulitafuta. Sasa wanangu, nilisema ombeni, kweli mliomba, lakini mlitafuta? Kama kuna mtu amuelewani, itafute amani, pita karibu yake. Ana mahangaiko fulani, shiriki. Ni namna ya kutafuta amani ambayo inatakiwa. Tusiache kutafuta, tusiache kubisha. Kubisha ni kama unagonga, kumfanya aliyeko kule ndani asitulie, akaendelea na ubaya alionao. Yule wa kule ndani alilala, ni rafiki yake alimgongea, lakini alikuwa na misimamo kwamba saa zangu za kulala sitaki usumbufu. Kama tulio wengi usiku saa kulala ikifika mnazima simu, hamtaki kabisa. Hata kama ikilia unasema huyu anapiga saa hizi sio saa zenyewe. Lakini kwa sababu yule aliendelea kugonga akasema hainisaidii kwamba nitapumzika na kelele hii, afadhali nimsikilize. Tusiache. Sasa katika maisha yetu ya kijamii sisi wa Katoliki, inawezekana hii kanuni inayotajwa kwenye Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 9 hatuishi kikamilifu. Ni waombaji wazuri, inawezekana, au hata pengine hata hatuombi vizuri, lakini hatutafuti. Unaomba upate suluhu, upate jibu la mahangaiko yako ya kiuchumi, lakini unasahau kwamba si kuomba tu, kuna kutafuta pia, kuna kubisha pia. Unaomba utafute ustawi, umeomba, lakini kuna kutafuta na kuna kugonga hodi, kubisha. Sasa tuchukue amri hii ambayo ni kanuni muhimu ya maendeleo. Tuchukue amri hii tuiweke kwenye maisha yetu. Nimeishi kanuni ya ombeni, tafuteni, bisheni. Nimeishi vizuri katika familia yangu, katika kazi yangu, katika wito wangu, katika utume wangu, katika taifa langu. Inawezekana. Tunaweka tu mkazo kwa sababu kuomba ni rahisi, na ukipewa unapewa kitu cha kilichotokewa jasho na mtu mwingine. Nikipewa hapa fedha 100,000, kuna mwingine anashinda kwenye jua kali, anaponda mawe, hapati 100,000 mwezi mzima. Mimi napewa tu ghafla 100,000, nimepata kitu ambacho sijatokea jasho. Sasa tunaona hii ni rahisi kuomba, lakini tunapoambiwa tafuteni, bisheni, tunakuwa wazembe kidogo. Furaha tunayoipata kwa kukutana na Yesu Kristo ikatusaidie tuishi kanuni hii. Bikira Maria aliishi kanuni hii vizuri, akawa sababu ya furaha yetu, na sisi tukaishi kanuni hii katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.